Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie katika karne ya 19 sehemu ya wasomi wa Ulaya na Amerika walionyesha kuwepo kwa bara lililokuwa limeitwa Lumeria, kuelezea hali ya kiikolojia na nyingine kati ya Afrika, Australia, India na Madagascar. Sehemu ya wafufua wa Kitamili ilibadili nadharia hii kuunganisha kwa hadithi za Padian za ardhi zilizopotea baharini kama ilivyoelezwa katika vitabu vya kale vya Kitamili na Kisanskriti. Hii ni HMG. Kwa mujibu wa waandishi hawa, ustaarabu wa Kitamili wa zamani ulikuwepo kwenye Lumeria kabla ya kupotea ama kuzama baharini bara hilo kutokana na majanga yaliyoikumba dunia enzi hizo zilizopita ama ambazo zimesahaulika. Katika karne ya 20, waandamanaji wa Kitamili walianza kutumia jina Kumar Kandam kuelezea bara hili, ijapokuwa nadharia ya Lumeria ilitengenezwa kwa muda mrefu, nadharia ya barafu sahani tectonics. Zana iliendelea kuwa maarufu kati ya wafuasi wa Kitamili wa karne ya 20. Kwa mujibu wao, Kumar Kandam ndio mahali ambapo matamasha mawili ya kwanza ya Kitamili Sangams yaliandaliwa wakati wa utawala Pandian. Walisema Kumar Kandam kama watoto wa ustaarabu kuthibitisha lugha ya Kitamili na utamaduni wao. Sasa basi, kama kawaida HMG tukazama chini zaidi na kuibuka na majibu yafuatayo. Kwanza kabisa tukataka kujua Lumeria ni nini hasa. Karibu ndani ya HMG, karibu katika uchunguzi huru. Hakuna kitu kizuri kama kujua mambo ya kuvutia, kuvunja rekodi yaliyopata kutokea katika ulimwengu. Katika karne nyingi zilizopita hapa duniani ni mengi yametokea, ikiwemo kupotea kwa ustaarabu mwingi na teknolojia kubwa ambayo pengine ingetusaidia sisi tukaishi katika sayari za mbali kama kabila la Dogoni walivyotaka. Umewahi kuwaza jambo dogo kuhusu maisha yako yajao, ama umewahi kuwaza unaweza kurefusha maisha yako? Twende mbali sana huko Pasifiki, tunakutana na ustaarabu uliotukuka na uliopotea kama bara Atlantisi. Hii ni HMG. Lemurians walikuwa watu wenye amani sana ambao waliishi katika kisiwa cha Lumeria huko Pasifiki. Wakati wa Atlantiki, watu wa Lumeria walikuwa na teknolojia nyingi zaidi. Lumerians walikuwa zaidi ya mwelekeo wenye nguvu na akili. Kulikuwa na wakati ambapo viumbe hawakuweza kukaa tena katika nchi yao ya kidunia, na baadhi yao waliondoka sayari hii yetu tunayoishi na kuishi katika sayari za mbali ama sayari nyingine kama vile Mercury na Nibiru. Idadi ya watu ilikuwa ni takriban milioni 170. Kulingana na Lapustini, Lumerians hakuwa na miili bali ni kiini. Hawa watu walikuwa ni kiini, yani roho zaidi. Ikiwa Lumerians walitaka, wangeweza kujifunika au kutoweka kwa kuhamia sayari zingine muda huo huo. Katika tafiti zetu tulibaini kutoweka kwa ajabu na ugunduzi wa Lumerians karibu na mlima wa Shasta, eneo ambalo linaishi sana, anasema Lapustini. Eneo hili lilikuwa kusini mwa Madagaskar ya leo. Baada ya majanga makubwa yaliyoikumba dunia, inaaminika kizazi chote cha Lumerians kiliangamizwa pasina hata mmoja kukimbia kawaida, bali kuna waliokimbia kimaajabu. Wale ambao waliokoka walikuwa na miili ya kimwili, walianza kujiita Atlantians na makazi yao yalikuwa bara jipya la Atlantisi ambalo lilikuwepo kwa karne nyingi na kuanguka kama bara la Lumeria. Mtazamaji wa HMG, kwa maneno mengine, hawa watu wa Lumeria ndio wale ambao walioishi katika bara la Atlantisi. Baada ya bara la Lumeria kuangamizwa, kuna waliokimbia kiroho na kuishi katika bara la Atlantisi na kujenga teknolojia kubwa pale. Lakini kwa mujibu wa shahidi zetu, teknolojia ya Lumeria ilikuwa kubwa sana kuliko Atlantisi. Watu wa Lumeria walikuwa hawana mwili, ila walipohamia Atlantisi walikuwa na miili, ndipo hapo wengine wakahamia katika sayari ya mbali, hasa Nibiru. Watu wa Lumeria walikuwa na uwezo wa kwenda sayari nyingine kwa muda huo huo wanaotaka. Je, watu wa Lumeria walikuwa wachawi? Nadharia nyingine inategemea mawazo ya theolojiko ya Helena Blavatsky ya mnamo mwaka 1831 mpaka 1891 ambayo ilihusika na falsafa ya dini na uchawi. Katika maelezo haya, mawazo ya ustaarabu uliopatikana yalikuwa yanategemea majaribio ya uchawi. Kulingana na mashirika yasiyosofika kwenye sayari yetu yalikuwepo, yatakuwepo katika makao yake. Jamii saba za misingi, kila mmoja akiwa na podrasi saba, viumbe vya juu visivyoonekana, Hyperboreans. Lemurians na Atlantians inahusishwa na mwanadamu kuishi katika siku zijazo, katika Lemurians ya mwisho wa dunia ambayo itatoka na kukaa katika nchi ya Mercury au sayari ya Mercury. Tunaambiwa kwamba watu wa Lumerians waliahidi kuwa kizazi hiki kitawezeshwa. Uwezeshaji huu unafanya kazi kukusaidia, kukuwezesha na kukufundisha ili uweze kuelewa ulimwengu usioonekana unaozunguka.
Unaweza kupata ujumbe wakati wa uwezeshaji huu na unaweza kuona maono ambayo yanaweza kujumuisha halmashauri kuu ya Lemurians. Kumbuka kwamba kila mtu atakuwa na uzoefu wake mwenyewe na matokeo hayo yatatofautiana kutoka kwa mtu hadi mtu kulingana na kile uko tayari kupokea na nguvu ulizo tayari. Utachukuliwa kwenye hekalu la Lumerian kwa roho na kuwezesha kwenda sayari ya Mercury ambapo utaishi maisha marefu. Mpendwa mtazamaji wa HMG, bado tuna safari ndefu sana tena sana ya kukujuza wewe kuhusu watu wa bara hili la Lumerians. Ni jambo gani liliwakumba watu hawa wa Lumeria mpaka wakaangamizwa? Je, watu hawa walikuwa na asili ipi? Weusi ama weupe? Basi tegemea katika makala ijayo ndani ya HMG. Lakini cha kujiuliza ni kwamba watu hawa walikuwa na teknolojia ya ajabu ambayo iliwafanya wakaishi katika sayari nyingine. Lakini jambo kuu, kwa nini waliangamizwa na bara lao kuzama na wale waliokimbilia Atlantis na kujenga teknolojia kubwa zaidi? Baada ya muda kukatokea vita vya nyuklia baina yao na watoto zao. Vita vikapiganwa na mwisho wa siku nao na bara lao la Atlantis likazama. Kumbuka watu wa Lumeria walikuwa ni roho zisizo na mili, bali walipohamia kule Atlantis walikuwa na mili. Hawa watu ni akina nani na waliobaki wapo sayari ipi? Tukutane katika makala zijazo ndani ya HMG. Pia tunapatikana Instagram ni HMG Africa pamoja na Facebook na WhatsApp. Hii ni HMG katika intelijensia na masomo ya anga ama masomo ya kale yaliyopita katika zama ambazo zimetutangulia sisi.